Bila shaka tukiwa tu hapa bado tuko hapa mahali pa Mukuru, tuliwaambia kwamba tunawatembeza tu kila mahali jinsi vile serikali imeweza kufanya mambo haya, tunawaonyesha karibu kila sehemu sisi kama wana Melissa. Na kumbuka tumefika tu mahali ambako kuna ile mitungi ya gesi ambayo wale watakaokuwa wanakaa mahali hapa tumeambiwa kwamba kuna mitungi ya gesi ambayo watakuwa wanaitumia na kulipia katika ile hali ya kulipia polepole. Na jinsi vile unaona video yetu ama ukiona picha hizi, hii tu ndio mitungi ya gesi ambayo serikali imeweza kuiweka mahali hapa na itakuwa inatumika na wananchi ambao watakuwa wanakaa hapa. Bila shaka hii ni maisha ambayo kidogo itawafurahisha, maanake wengi wamekuwa wakikaa maisha ya ukapwela, maisha ya kule kukaa kwenye vijiji, maisha ya kuwa na shida mingi, lakini ukiangalia hata jinsi vile yenyewe imeweza kuwekwa itakuwa ni rahisi kutumia, na unavyoona kwamba wananchi wengi sana wameweza kujisajili na imeweza tu kuondoa dhana kwamba labda masuala haya ama mambo haya ambayo serikali ilikuwa inafanya yalikuwa ni masuala ambayo labda si ya ukweli.
Security.
Labda tukisonga tu kidogo, manake usalama ni kitu ambacho ni cha maana zaidi, na jinsi vile unaona mahali hapa tunapotembea kuna tu mmoja wetu ambaye labda ni mlinda usalama mahali hapa, wacha tu tukaweze labda kumjulia kisha baadaye akaweze kutueleza jinsi vile mahali hapa kuko kumekuwa namna gani.
Umecha tu kumuuliza.
Madamu, tumeona tu manake wewe ndio mlinda usalama mahali hapa. Kumbuka sisi ni wana Melissa, tumekuja tu mahali hapa ili tukaweze kuangazia tu ama kuonyesha wananchi, manake si wengi wameweza kufika mahali hapa kutoka eneo zote za Kenya. Kumbuka kuna wale wako magharibi mwa Kenya, si pwani, si kule upande wa Nyanza, si kule mashariki, si kule upande wa kaskazini, manake hawako mahali hapa, lakini tungelipenda tu kuwaonyesha katika njia ya video kwamba kile ambacho serikali imekuwa ikisema kwamba kuna nyumba zile ambazo zitakuwa zinalipiwa ile bei ambayo ni affordable ama bei ya chini, kweli zimeweza kufunguliwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ndiye rais ameweza kuzifungua, na jinsi vile wewe uko hapa mahali hapa ambapo wewe ndiwe mlinda usalama mahali hapa, unajihisi namna gani katika masuala haya?
Mimi ninafurahia na tumejihisi tuko nyumbani, tumekaribishwa na rais siku ya leo, tuna furaha sana. Kuna wale wako huko nje walikuwa nadhania si ukweli na ni kweli. Yale tumeona hapa leo ni ukweli.
Labda ukitukumbusha tu jina lako, manake wengi wanaulizana labda yule ambaye analinda usalama mahali hapo ni nani? Manake sio wengi wanakujua, labda ukaelezee jina lako, wewe ni nani na unatoka labda kampuni gani?
I'm Yuka Betty Simiyu from Security of 24.
Anasema anaitwa Yukapet Simiyu na anafanya na security ya 24 ambao ndio wanafanya ama kuchunga usalama mahali hapa, na bila shaka amesema kwamba amefurahia na alikuwa anaona kwamba jambo hilo si alitafanyika, lakini jinsi vile ameona rais amefika mahali hapa siku ya leo, kisha baadaye akaweza tu kufungua nyumba hizi, kisha naye pia akaweza kuwa mmoja wale ambao watu ambao hakika wameweza tu kufurahia. Ukiona video jinsi vile wananchi wako hapo nje, ni wale tu wanajaribu kushuhudia, wako kwenye lango hili wanaweza tu kushuhudia yale ambayo yamefanyika mahali hapa, na bila shaka wako na furaha, na tunasema tu ni asante. Kumbuka sisi ni wana Melissa TV, ukitaka kutupata unaingia pale YouTube unaandika Melissa Newsline Kenya utatupata. Sisi tunakuwa Melissa Newsline Kenya, tunakuwa YouTube, tunakuwa Facebook, si WhatsApp, sio Instagram, sio X, hizo zote sisi tunapatikana. Bila shaka tumesema tu ni asante mlinda usalama. Wacha tu tukaendelee kuzunguka, manake tungelipenda tuzunguke tukaweze kuonyesha Wakenya kile kinachoendelea mahali hapa kwa siku ya leo. Asante. Asante.